Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV ambaye unanifuatilia hivi sasa, tuliishia kwenye kipindi cha 46 katika hadithi ya 29 katika 40 an-Nawawi, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama Muadh alimwambia, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni minan nar. Ewe Muadh, ya Rasulullah, nifundishe, nieleze amali gani itakayoniingiza peponi nikiifanya kwa ikhlas, na ni amali gani ambayo nikiifanya itaniepusha na moto. Mtume akamwambia, umeuliza jambo zito sana, au umeuliza jambo muhimu sana, lakini jambo uliloliuliza na ulilotaka kulijua ni jepesi kwa yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi. Mtume akamwambia, unatakiwa muabudu Allah, usimshirikishe na chochote, watuqima sala, na uendelee kusali sala tano kila wakati, isipokuwa labda kuna dharura kwa akina mama, lakini kwa mwanamume hakuna dharura yoyote. Watuti zaka, utoe zaka utakapofikia kiwango katika biashara zako. Watasuma Ramadhan, na ufunge mwezi wa Ramadhani utakapokuwa umeandama. Watahujja albait, na uende kuhiji, kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu pale utakapofikia uwezo wa kwenda kuhiji. Mtume akaendelea kumpa mambo mengi sana. Mwisho Mtume akamwambia, ala adulluka ala abwabil khair, je, nisiendelee kukufundisha milango ya khairi? Kuna milango ya khairi mingi sana. Katika hiyo milango ya khairi nikufundisha, akamwambia as-sawmu junna, funga ni kinga kwako na kila mabaya. Wasadaqatu tudfi'u al-khati'ata, na sadaqa ukitoa, ukatoa sadaqa, basi sadaqa uzito wake, fadhila zake zinaondoa madhambi, yani zinamfutia madhambi mtoaji, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama vile maji yanavyozima moto. Sasa tunakwenda katika hadithi ya 30. Hadithi hii ya 30 inasimuliwa na sahaba gani? Abu Thalaba al-Khushani. Abu Thalaba al-Khushani jina lake hasa ni Jurthum ibn Nashir. Jurthum, riwaya nyingine ni Jurthum, lakini ni Jurthum ibn Nashir. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema alhadithu 30, hadithi ya 30. An Abi Thalabata al-Khushani Jurthum ibn Nashir radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha farada faraida fala tudayyi'uha Wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashya'a fala tantahikuha wa sakata an ashya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu anha. Qala an-Nawawi rahimahullah hadithun hasanun rawahu ad-Daruqutni wa ghayruhu. Akhrajahu ad-Daruqutni fi as-Sunnah wal Bayhaqi fi as-Sunnah wa dha'afahu Shaykh al-Albani fi Dha'ifi al-Jami'. Abu Thalab al-Khushani radhiyallahu anhu anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hivi, inna Allaha, hakika ya Allah, inna Allaha, hakika ya Allah, faradha faraidha, amefaradhisha ibada za lazima, fala tudayi'uha, msiziache, msizipoteze. Akasema tena wahadda hududa, na Mtume ameweka mipaka, fala ta'taduha, msivuke hiyo mipaka. Waharrama ashyaa, na Mwenyezi Mungu ameharamisha mambo, fala tantahikuha, msiyafanye. Wasakata an ashyaa, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekaa kimya, rahmatan lakum, hali ya kukuoneeni huruma. Ghaira nisyan, sio kwamba Mungu kuna mambo ameakalia kimya, sio kwamba amesahau, anakumbuka, lakini fala tabhathu anha, sianze kutafuta eti kwa nini kawa hivi, eti kwa nini kawa hivi. Hapana. Sasa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, wakati anaifafanua hii hadithi akasema faradha ay awjaba qat'an li'annahu min al-fardhi wa huwa al-qat'u, yani Mwenyezi Mungu ameweka wajib kwamba ni lazima, kuna mambo ameyaweka ni lazima, faraidha, sawa. Kwa hiyo hizi ni nguzo ambazo zinaingia katika nguzo ambazo Muislamu ni lazima aweze kuzifanya. Kwa hiyo hutakiwi kufanya, sawa, hutakiwi kufanya. Muislamu unatakiwa uyaache, uyaepuke haya. Unaweza ukapata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Uthaymeen katika kutoa ufafanuzi zaidi akasema faradha faraidha, akasema mithlu salawati alkhams, mfano wa swala tano. Swala tano ni nguzo, ni lazima kwa Muislamu. Wazakat, zaka ni lazima, ni nguzo kwa Muislamu. Yule ambaye amefanya biashara amefikia kiwango cha kutoa zaka. Wasiyam, kufunga ni wajib, ni lazima. Allahumma kwa wale wenye dharura za ugonjwa, ugonjwa wa kweli, na akina mama kutokana na Mwenyezi Mungu alivyowaumba kibiolojia. Walhajj, na hija ni lazima, ni nguzo kwa mtu ambaye amepata uwezo wa kwenda na kurudi na njia ya kutoka nchini kwake mpaka kufika kule anakokwenda kuhiji Makka mpaka kurudi iko salama na hana njia nyingine ya kupita zaidi ya hiyo, basi ni wajibu kwenda. Kwa mfano, tangu anatoka mkoani kwake au kijijini kwake mpaka kuja mkoani, njia ni salama, na anatoka mkoani au anatoka kijijini mpaka anakuja wilayani ni salama, anakuja mkoani salama, anakuja mpaka mji mkuu, mpaka kufika airport, uwanja wa ndege ni salama, mpaka pale anaanza safari yake mpaka kwenda kwenye uwanja wa ndege mwingine ni salama, mpaka uwanja wa ndege mwingine kwenda katika uwanja mpaka kufika uwanja wa Jidda ni salama. Ama anakwenda kuanzia Madina, akitoka Madina ndio atakuja kumalizia, atakuja kuianza haji. Yani njia ya kwenda na kurudi ipo salama. Huyu kwenda kwake haji ni lazima, ni wajibu. Wa birrul walidain, na kuwafanyia wazazi wema, wazazi wawili kuwafanyia wema, baba na mama, kuwatunza, kujua shida zao, mahitajio yao, uvaaji wao, Kuna baba na mama. Baba ana nguo zake maalum, mama ana nguo zake maalum ambazo hata matumizi yatakuwa ni tofauti na baba yako. Sawa. Wasilatul arham, na udugu, kujenga udugu ni wajib. Kujenga udugu ni wajib. Katika moja ya ibada ambazo imekuwa ni mtihani kwa umma ni kujenga udugu. Familia zimeparaganyika sana sana sana, sana tena sana. Familia zimeparaganyika sana, haijulikani tunafanya nini sasa. Ndugu na ndugu hawaelewani, ndugu na ndugu hawaelewani. Nilikuwa nazungumza siku moja na moja katika vijana ambao wanaendesha bodaboda. Nilikuwa nazungumza naye, katika kuzungumza naye nikamwambia, hivi nyinyi bodaboda mnapokuwa kwenye vipandwa vile mnakuwa na akili? Akaambia, kwa nini Sheikh? Muuliza kwa Sheikh Rusaganya. Nikamwambia kuna mambo mnayoyafanya barabarani, yani ni ishara kwamba mna matatizo ya akili. Nadhani mtakiwa kabla ya kupanda, huenda ingekuwa kuna sehemu mnapelekwa kwenda kupimwa akili, alafu ndio ukabidhiwe chombo hiki cha moto. Akaambia ni kweli kabisa, mambo tunayoyafanya unaweza wakati mwingine ukasema 70% au 80% ndio matatizo ya akili. Nikamwambia kwa sababu mnafanya vitu ambavyo ni vizito sana, yani vizito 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 sana. Nikamwambia chukua mfano bodaboda, anaumia. Anapoumia matibabu ya kujitibu wiki nzima ya shilingi 50,000 hana. Akaniambia hilo unasema ni kweli Sheikh. Nikamwambia bodaboda ukiumia, umeumia ama umepoteza maisha, umeumia bodaboda na una familia, familia ni mzigo, na wewe ndio ulikuwa ukitoka familia inapata mahitaji. Sasa umeumia. Nikamtolea mfano hapa, na ndugu wenyewe ambao wangeweza kusimama na hiyo familia yako waweze kuisaidia mwanzo mpaka mwisho. Hivi sasa ndugu ni akasema, la, Sheikh Rusaganya umezungumza kitu kizito sana. Familia ndugu ni mtihani. Ni kweli mtihani, tena mtihani hasa kwa maana ya mtihani. Tunafanya nini? Sheikh Uthaymeen akasema wasilatul arham, na kuunga udugu ni wajibu, ni wajibu. Lakini kuna wakati ndugu anaamua kumchukia ndugu yake bila sababu, ima kumetokea jambo fulani au kumetokea jambo fulani, basi anamchukia tu. Anaweza akamsingizia jambo fulani, akamsingizia jambo fulani, basi tunaishi namna hiyo. Lakini udugu ni mtihani mkubwa mno. Kabla hujaenda kwa mawifi hapo, unamkuta kaka dada hampendi mke wa kaka yake. Unakuta dada hawapendi mke wa kaka yao. Sababu kwa nini wanamchukia? Basi tu chuki ya wivu wa wifi. Sasa tunawauliza wale ambao mnawachukia wake wa kaka zenu. Wewe unamchukia mke wa kaka yako, wewe mwenyewe nyumbani kwako, nyumba yako iko sawa? Uko sawa? Kwa hiyo unakuwa unafanya mambo ambayo sio sahihi, yanaweza yakakugharimu, yanaweza yakakugharimu. Sasa akasema wasilatul arham. Sheikh Uthaymeen akasema wama la yuhsa, na mambo mengi ambayo ni wajibu Muislamu kutokuyaacha hayahesabiki. Sasa Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema fala tudayi'uha, akaitafsiri fala tudayi'uha, akatafsiri maneno ya Mtume fala tudayi'uha ay tuhmiluha fatadhi'a bal hafidhu alaiha, msiyapuuze hayo mambo ya wajibu, endeleeni nayo. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba Muislamu ni wajibu kuyasimamia haya mambo. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Quran tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Naam, hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha mambo mengi sana, lakini kwa muhtasari tuchukue haya. Ithbatu rahmatillahi fi shar'ihi. Hapa Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam anathibitisha rehma zake kwa waja wake katika sheria yake, kwamba sheria ya Uislamu ni nyepesi sana. Allahumma mwenyewe ujitishe mambo mazito. Ndio maana mtume akasema rahmatan bikum. Sheikh Uthaymeen akasema wa kullu shar'i rahmatan lianna jazaahu aktharu bikathirin min al'amal. Kwa hiyo kila sheria ni rehma kwa umma, kwa sababu malipo yake ni mengi kuliko vile ulivyofanya wewe. Kwa mfano, yani malipo unayolipwa na Mwenyezi Mungu ni makubwa kuliko kile ulichokifanya. Chukua mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi yake, ittaqun nara, uogopeni moto, jiepusheni na moto, jikingeni na moto, walau bishiqqi tamra, angalau kwa kipande kidogo cha tende. Kipande kidogo cha tende. Hivi tende inakuepushaje na moto? Kidude kidogo sana, kidogo. Hata ukisema unampa mtu kipande cha tende unamwambia kula, ukweli hashibi, hawezi kushiba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba hiyo ni thawabu nyingi. Ndio maana Sheikh Uthaymeen rahimahullah akaja akasema, wakasema wa kullu shari rahma lianna jazaahu akthar bikathirin min al-amal, kwa sababu malipo yake ni makubwa kuliko vile ulivyotenda. Wewe umetoa kipande cha tende, lakini ni sababu ya kukukinga na jambo zito sana la moto. Akasema falhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif ila adhafin kathira, jema moja unalipwa nyongeza ya mema 10 mpaka kufika 700. Umefanya jambo moja unalipwa zaidi ya 10, lakini inafika mpaka 700 ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza zaidi ya hapo. Chukua mfano, mtu anakuambia bana, mimi na shida. Shida gani? Na jambo fulani. Amekwambia hajakwambia, lakini amekwambia mimi nina shida. Wewe unachukua mfukoni, natoa mfano, unachukua mfano shilingi 50,000. Bana, chukua, ndio nayo ni hiyo kidogo tu. Wewe unasema hiyo ndio nayo ni hiyo kidogo tu. Kwako wewe unaona ni kidogo sana, lakini kwa huyu uliyemsaidia hela kubwa sana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar, hayo malipo ni mazito sana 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 sana.
Ila 700 dhif, mpaka kufika zaidi ya 700 yale malipo yake. Fundisho lingine, intifau nisyana anillah. Hapa Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba hana sifa ya kusahau. Liqaulihi, kwa maneno yake Mtume aliposema ghaira nisyan, Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mambo ameyaacha, amekaa kimya, hakuyaeleza uhalali wake uharamu wake pasina kusahau. Katika Quran Surat Maryam Allah anasema wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hana sifa ya kusahau. Kwa hiyo sifa ya kusahau si ya Mungu, sifa ya kusahau sio ya Mungu. Mungu hasahau na Mungu halali na Mungu hasinzii. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Baqara aya 255 Allah anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kuombwa ni yeye Allah. Al-Hayyu, ana uhai wa milele, hafi. Al-Qayyum, aliyesimama imara katika uungu wake na ufalme wake. La taakhudhuhu sinatun, Mungu hapatwi na usingizi, hapatwi na lepe. La taakhudhuhu sinatun, Allah hapatwi na lepe, lepe halimpati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana rabbuka nasiya, Mungu hapatwi na lepe. La taakhudhuhu sinatun wala naum, Mungu hasinzii. Mimi ninaweza nikasinzia, sawa, naweza nikasinzia, na unaweza kuniona nimesinzia na nikalala, kwa sababu ni sifa ya binadamu. Sasa Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa anajadiliana na Firaun, lamma saalahu ma balu alquruni alula, Firaun alitaka kama vile kumfedhehesha, kumwaibisha Mtume Musa mbele ya watu kwamba vipi wewe unadai mtume, vipi habari za huu? Akamwambia qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa, elimu ya umma zilizopita ipo katika kitabu cha Allah, Mola wangu hapotei wala hasahau. Kwa hiyo Allah la taakhudhuhu sinatun, Allah hasinzii, hapati na lepe, wala naum, wala halali, wala halali. Na Allah subhanahu wa ta'ala hizi sifa zote, la taakhudhuhu sinatun wala naum, wala naum wala halali. Sasa hapa nini maana ya nisyan? Sheikh Uthaymeen akauliza masala kama yuko darasani vile, na si tupo hapa darasani, maanake unapokuwa unapitia mitandao kama hii ya Kiislamu, Muislamu unasoma, tuna mambo mengi tunaona katika mitandao, mambo ya ajabu sana, na watu wanakuwa serious na kusoma yale madude. Yaani hivi sasa kuna watu wanauza miili yao kwenye mitandao, mwingine anauza shape yake kwenye mtandao, mwingine anakuwa anafanya vitu ambavyo hata panya hafanyi, lakini anajiweka wazi kwenye mtandao. Yaani hata ibilisi hafanyi. Yaani mtu anakwenda anajiwacha akiwa uchi mpaka anapeleka chooni, anajionyesha kila kitu na vitu vingine vya ajabu, astaghfirullah, anafanya. Sasa Sheikh Uthaymeen akauliza, fa in qala qailun mal jawabu an qawli llah, jawabu lake itakuwa ni lipi kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema nasullaha fanasiyahum, walimsahau Mwenyezi Mungu na Allah akawasahau. Unaona hiyo? Nasullaha, walimsahau Mwenyezi Mungu, fanasiyahum, yani tafsiri yake itakuwa ni nini? Taraku dina Allah, walitelekeza dini ya Mwenyezi Mungu, walipuuza dini ya Mwenyezi Mungu. Fanasiyahum ay fatarakahum, naye akawaacha. Yani umeacha Uislamu, umeacha mafundisho ya Uislamu, umeacha udugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anakuacha.
Yani ni kwamba anakuwa kama, sio kwamba kwa maana kwamba fanasia kwamba aliwasahau kwamba kasahau, hapana. Taraku tafsiri yake ni taraku dinallah, waliitelekeza dini ya Mwenyezi Mungu na Allah akawaacha. Ni mfano, ametokea mtu anakunasihi kuhusu jambo fulani, bana, hili jambo halifai, hili jambo halifai, hili jambo halifai, wewe husikii. Wamekunasihi, umekuwa jeuri, umekuwa mbishi, watu wanakuacha, wanakuacha, yanakusibu mambo ambayo hukutarajia kukusibu, utawalaumu, lakini walikunasihi. Na kuna wengine walipokunasihi uliwatukana, uliwakosea adabu, uliwatolea maneno mabaya. Na kuna wengine walipokunasihi walijitoa kwenye mitandao, ukawa unazungumza mambo kama vile kwa kejeli. Sasa haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyazingatia. Akasema amma nisyanu alladhi huwa dhuhulu an shay'in, ama kusahau ambapo ni mtu kupotezewa na kitu maalumun, inajulikana. Fahadha la yumkin an yusafa Allahu bihi, kusahau kitu na kukipotezea haitakiwi kuwa ni sifa ya Mungu. Mungu hana sifa ya kusahau. Bal yusaf bihi linsan, kusahau, kutelekeza ni sifa ya mwanadamu. Lianna linsana yansa, sababu mwanadamu anasahau, mwanadamu anasahau. Wa maa dhalika, pamoja na yote hayo, la yuakhadh binnisyani, mwanadamu haadhibiwi na haandikiwi dhambi kwa sababu ya kusahau, haandikiwi dhambi. Ndio maana Mtume akasema rufi alqalamu an thalatha, kalamu ya kuandika dhambi inasimamishwa kwa watu watatu. Alwaladu hatta annaim hatta yastayqidha, mtu aliyelala kalala haandikiwi dhambi mpaka atakapoamka. Mtu wa pili tena ambaye haandikiwi madhambi, walwalad hatta yablugha, mtoto mdogo atakapokuwa amebaligh. Chukua mtoto ambaye kazaliwa leo, amekwenda wiki moja, wiki ya pili, mwezi, mwaka, miaka miwili, yule mtoto hana dhambi kabisa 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 mpaka atakapobaligh. Okay, tutakwenda naye msikitini, baba atakwenda naye msikitini au mama anaweza kuwa na swali na mwanaye pale nyumbani, sawa. Unaweza kuwa wewe unatawadha kisahihi, yeye anaanza kutawadha kichwani, anakuja usoni, anakuja miguuni, ni mtoto huyo. Lakini wewe na mimi tukitawadha namna hii tunapata dhambi na swala yetu haisihi, sawa. Sasa mwanadamu ana wasifu huo, ni anna al-insana lianna al-insana yansa, sababu mwanadamu anasahau. Wa maa dhalika, pamoja na kusahau, la yuakhadhu bin nisyani, hatoadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kusahau. Mtu wa tatu mwingine, walmajnun hatta yafiqa, na mtu aliye mwendawazimu mpaka atakapo akili yake imerudi. Sasa chukua mfano, anaingia chizi msikitini, anaswali, sawa, swala yake haisihi. Kuna msikiti mmoja yupo mtu ambaye ni Muislamu lakini ana tatizo la akili. Tangu panaadhiniwa watu wako pale wanasubiri ikama, mpaka panakimiwa, yeye amenyanyua mikono anaomba dua tu basi. Ni chizi, ni chizi. Yeye amenyanyua mikono tu anaomba dua, anaomba dua, anaomba dua. Huyu hawezi kuandikiwa chochote mpaka atakapopata akili. Lakini swali linakuja, mtu ambaye amepata uchizi kwa sababu ya bangi, amepata uchizi kwa sababu ya shisha, amepata uchizi kwa sababu ya mirungi, sawa, amepata uchizi kwa sababu ya vitu vya kulevya, huyu vipi? Huyu ana dhambi, yale maradhi amejitakia mwenyewe na anasubiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amechezea neema ya afya aliyopewa Na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, fundisho la mwisho, husnu bayani nabii, uzuri wa ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu saqa alhaditha bihadha at-taqsim alwadih albayin, ni pale Mtume alipoielezea hadithi hii kwa kuigawa kwa vigawanyo hivi maalum. Je, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo hapa tutapata fundisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mzuri wa kufafanua, alikuwa ni mzuri wa kufafanua katika kuyafafanua haya mambo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atuondolee maradhi na madhara katika afya zetu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.